Mkoa wa Ruvuma una kata 173. Kata 80 wagombea wa Chama cha Mapinduzi wako pekee. Wameshindwa kusimamisha wagombea, watashindwa kuongoza nchi? Wameshindwa kusimamisha wagombea katika majimbo yote, wataweza kuongoza nchi? Kati ya majimbo 9 tuliyo nayo, majimbo mawili wameshindwa kusimamisha wagombea, Chama cha Mapinduzi kiko pekee. Na nikwambieni tu, hawa jamaa wana akili kweli kweli. Wamenusanusa, wameona kipigo kitakuwa kikubwa, wameufyata. Sasa nyinyi kazi mlionayo ni moja tu, kuhakikisha hatubweteki kwamba wagombea katika baadhi ya maeneo tumepita pekee. Mnajitokeza kwa wingi ili ushindi tutakaopata uwe wa kishindo. Katika maeneo ambayo CCM mmepita pekee, tunahitaji ushindi pale wa 100%. Msibweteke wana CCM mukasema katika kata hizo CCM tayari imeshashinda. Utaratibu ni kupigwa kura ya ndio na hapana kwenye mgombea mmoja. Na waomba wana CCM wa Madaba mjitokeze kwa wingi katika kata ambazo mmepita bila kupingwa, mjitokeze kwa wingi.
Hali ya chama ni mzuri, imara na yenye matumaini makubwa. Katika kipindi hiki cha uchaguzi tumefanya kazi kubwa ya kuimarisha uhai wa chama na kuvunja makundi yaliyozaliwa kipindi cha uchaguzi wa kura za maoni kwa kushirikiana na viongozi wetu wa mashina, matawi, kata na jimbo zima. Na leo hii tunaweza kusema kwa sauti ya ushindi kuwa Madaba ni ngome ya Chama cha Mapinduzi na Oktoba tunatiki. Kwa upande wa nafasi ya ubunge, tunajivunia kumtangaza rasmi ndugu Omar Marcus Msigwa kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi, ambaye ni mgombea kijana mwenye nguvu mpya, msikivu, mchapakazi na mtiifu kwa Chama cha Mapinduzi. Ni mgombea anayebeba matumaini ya wananchi na ambaye yuko tayari kulihudumia jimbo la Madaba kwa moyo wake wote. Ndugu mgeni rasmi, leo tunamtambulisha rasmi mbele ya umma ndugu Omar Marcus Msigwa, mgombea wetu wa ubunge wa jimbo la Madaba kupitia Chama cha Mapinduzi, tukiamini kwa dhati kuwa ushindi wetu ni hakika na tena ni wa kishindo. Ndugu mgeni rasmi, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa, tunaendelea kukupongeza kwa kazi kubwa unayoifanya mkoani kwetu na tunakuomba uendelee kutuongoza kwa hekima, busara na msimamo. Kampeni hizi tumezianza kwa nguvu na imani kwamba Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuwa jibu la matumaini ya Watanzania. Jimbo la Madaba tupo tayari, mgombea wetu yuko tayari na chama kipo imara. Ushindi ni lazima. Na kwa kauli moja tunasema Oktoba tunatiki. CCM oye!
Chama cha Mapinduzi, kama taarifa ilivyosomwa, tunakuhakikishia kwenye wilaya yetu ya Songea vijijini tunakwenda kuilipa mema serikali ya CCM inayosimamiwa na daktari mama yetu kipenzi anayewapenda watu wa Tanzania na hususan kwenye wilaya yetu, Daktari Samia Suluhu Hassan. Tukuombe tu wewe katibu wetu wa CCM mkoa, wewe ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, unakutana naye mwenyekiti wetu ambaye hajapenda kupumzika Kizimkazi, Magogoni wala pale Chamwino, yuko huko vijijini anaendelea kusaka kura za CCM kwa sababu ana matumaini, amebeba maono kwa ajili ya kuletea maendeleo wa Tanzania. Naomba ukamwambie Oktoba 29 zipo kura nyingi mno, kwa sababu mengi yatasemwa na wagombea wetu, lakini ilani yetu ya uchaguzi, Mheshimiwa Mgeni rasmi, imetekelezwa vizuri na sisi tunamshukuru, ametutendea mema. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, nikuombe na nikuhakikishie kwa wapiga kura hawa wa jimbo la Madaba, kwa wapiga kura hawa wa jimbo la Peramiho, tutakwenda kupiga kura nyingi za kutosha.
Ilani yetu imezungumza mambo mengi, na katika mambo hayo naomba mimi kama mgombea niwaahidi kuisimamia serikali kutokana na ilani hiyo ambayo nimekabidhiwa hii leo. Ndugu zangu, kama ambavyo imesemwa, yamezungumzwa mengi, naomba niwaambie mambo yaliyozungumzwa. Mimi siwezi kusema ndaongea zaidi, lakini yaliyozungumzwa nataka niseme nitayasimamia kwa sababu ninazo nguvu za kuweza kusimamia. Kama ilivyosemwa, mimi ni mtu wa vitendo, sio mtu wa maneno. Naomba niendelee kusema kwa viongozi wangu kwamba nitaendelea kuwa mtu wa vitendo na sio maneno.